Movie inaanza hapa, anaonekana boss lady huyu Vanessa na huyu mwingine ni Tony, mfanyakazi wa mbunge mmoja huko Lagos. Hapa walikuwa na kikao kwa ajili ya kuandaa mwanamke ili wampelekee mheshimiwa, na huyu Vanessa alikuwa ndo master sasa wa kuuza hao wanawake kwa waheshimiwa mbalimbali pale jijini Lagos. Tayari hapa wamekubaliana ni mwanamke gani ataenda kulala na mheshimiwa usiku wa leo. Bana, mimi ni Meki Mchane na hii ni Make TV. Subscribe channel yetu kwa movie kali zaidi, lakini pia usisite kunicheki WhatsApp. Namba yangu ni hiyo hapo 0789 102 915. Anatoka Tony anakuja Amaka. Huyu ni mfanyakazi pia wa Vanessa, yani ni moja kati ya wanawake ambao wapo chini ya wakala wa Vanessa, na hapa ameleta taarifa kwamba Gera amejiondoa kwenye usimamizi wao. Aisee, ile ilimvuruga sana Vanessa, kwani huyu alikuwa ameshathibitisha tayari kule mheshimiwa atalala na huyo Gera usiku wa leo. Sasa itakuwaje? Vanessa na Amaka wakaenda moja kwa moja mpaka kwa huyo manzi Gera. Vanessa anasema, Gera usinitanie, inakuwaje unasema umeacha kazi na sisi huku tayari tumeshapata oda ya mheshimiwa mkubwa hapa Lagos kwamba utakuwa naye usiku wa leo. Aisee, Gera anasema nimechoka kwa mambo ambayo nimefanya, inatosha, siwezi kuendelea tena. Vanessa anasema hunijui wewe, yani sisi tumepokea oda na mbunge anakutaka wewe, kisha unakuja kuniambia umejitoa, hii haiwezekani. Gera anasema naomba muondoke hapa kwanza, mume wangu yupo na sitaki ajue biashara zetu. Vanessa anasema usitutanie, naomba tuonane leo mapema. Mume wa Gera anakuja, anauliza ni kina nani hao? Gera anajitekenya juu aseme vipi. Gera akasema yule ni Vanessa. Mshikaji kusikia Vanessa akashtuka, kwani huyo ni moja kati ya Big Mama za Lagos pale zenye connection kubwa mno. Anauliza hiyo connection uipataje? Ishikilie basi tutengeneze biashara. Aisee, kumbe mwamba hajui mke wake anajiuza na yupo chini ya Big Mama Vanessa huyo. Ha, ni kisanga tu humu. Hapa sasa mjengoni kwa Big Mama Vanessa yupo na tag lake huyo Amaka. Amaka huyu naye ana mwanaume lakini anatumika kwa ajili ya kuuza mwili chini ya Vanessa. Hapa analeta ripoti kwamba Gera hajaja kuripoti. Ile ilimvuruga sana, kwani hakuna ambaye angekataa kufanya kazi na Vanessa kwa zile connection alizonazo. Big Mama Vanessa akashtukia mchongo akasema haiwezekani, lazima kuna mtu kaiba mtu wetu. Haiwezekani Gera achane na kazi hii, kwani hana hela hiyo, akataa pesa. Pale Amaka anamjuza kwamba ni kweli unachosema, ni kwamba Gera hajaacha kazi hii bali amepata wakala mwingine. He, Vanessa anashangaa, yani kuna mtu ametuzidi connection Lagos hii mpaka aende huko, na huyo wakala wake ni nani? Amaka anataja pale kwamba huyo wakala anaitwa Tida. We, Vanessa hakutaka kupoteza muda akasema washa chuma, uelekeo ni kwa huyo Tida, sasa tukaonane naye. Bwana huyu Vanessa sasa alikuwa ni big mama haswa hapa Lagos. Angalia tu kwanza chuma hizo. Yaani huyu alikuwa akimiliki kundi la wadada na anajipatia hela nyingi kwa kuwatumikisha kingono. Ndio hawa hapa sasa uso kwa uso na Tida. Kwanza Tida mwenyewe sio wa mchezo. Chuma anayo drive nayo sio poa. Kwa hiyo ni kweli umemchukua mtu wangu ambaye hujui tumetoka wapi na unajiita Big Mama eh? Uthubutu wa kushambulia ngome yangu umetoa wapi? Tida huyo naye anacheka kwanza, anadharau bala huyo. Anauliza tu ngome yako ipi? Una ngome kumbe? Mimi sikujua hilo. Sasa umeshawahi sikia kupanua himaya? Basi Tida ndo anachokifanya hicho, na ukichelewa nitachukua hao wadada wote unaomiliki. Vanessa anasema yani wewe ndo unatanua himaya? Wewe ndo unataka kuwa mkubwa hapa Lagos kunizidi mimi? Ha, huwezi. Nina mamlaka ya kufanya hayo makubwa ambayo huyatarajii. Basi pale wanawake tena wakikutana ni mipasho tu hapa. Wangekuwa wana wameshazipiga muda tu. Kila mtu anakula 50 zake. Tida anasema Gera ameona fursa na ameamua kuitumia. Acha dada wa watu apate anachostahili. Huna connection za kutosha kwa ajili ya kufikisha mafanikio ya watu wako. Kwa hiyo achana na Gera, ameshakuwa mtu wangu. Vilipigwa vitisho pale, Vanessa akaona huyu sasa tupambane naye kwa njia nyingine. Akaondoka zake pale. Vanessa na Amaka hawa hapa sasa wanajadiliana tufanyeje. Amaka anashauri kwamba tuongeze pesa kwa yule Gera kwa sasa ili tumalize kwanza oda ya huyo mheshimiwa, kwani anamtaka yeye tu, hatuna cha kufanya. Vanessa anasema siwezi kufanya kitu hicho maishani mwangu, yani nimuongezee hela mtu mmoja kwa sababu ya hiyo oda moja, tutajua cha kufanya. Nataka Gera ajutie maisha yake yote kwa nini amehama kufanya kazi na sisi. Sasa cha kufanya, mpeleke mdada mpya yule Sharon akaonane na msaidizi wa huyo mheshimiwa, kisha ampeleke huyo, atakuwa ni mbadala wa huyo Gera. Tayari bana, chuma kimewaka huku. Sharon ndo huyo hapa amekutana na mfanyakazi wa mheshimiwa hapa, wanazungumza tayari kwa ajili ya kupelekwa hotelini sasa. Tony anauliza, unaonekana ni mgeni wa haya mambo eh? Utaweza kweli? Sharon anasema tuendelee na kilichotuleta hapa, na si kila mtu anayefanya hii anapenda, wengine tuna matatizo yetu tu. Du, jamaa akaona hii noma sasa, akasema nifuate huko, lakini tafadhali usizingue huko, kwani mheshimiwa ana mambo yamenyooka sana. Mimi sijawahi kufanya kazi na wewe, kwa hiyo sikujui. Huyu hapa Amaka anaendelea pia kupambania vikao na wateja wao wengine.
Kabla hajaingia hapa anapigiwa simu, anaambiwa mume wake anaonekana hotelini na mwanamke mwingine. Nilikwambia hawa wanafanya biashara hii lakini wana ndoa zao. Huyu sasa yeye alikuwa ana kibenteni chake, anakilea hicho. Na hapo sasa anapata taarifa kwamba ameonekana na mwanamke kubabake. Safari ilibadilishwa na uelekeo ukawa ni nyumbani akapambane na huyo mume wake. Mambo ya wababa ndo haya huku sasa. Tayari Sharon ameshaenda kwa mheshimiwa hapa hotelini kama ambavyo ameagizwa. Bahati mbaya au nzuri, mheshimiwa akawa na simu nyingi sana pale. Watu wameshaharibu kazi huko, amepagawa, haelewi nini cha kufanya. Baada ya kumaliza kuongea na simu, Sharon alijaribu kuingilia mada, lakini akaambiwa hayakuhusu, tekeleza ulichokifuata hapa. Kwanza akasema sijisikii tena kufanya kitu na wewe, cancel order hii utoke hapa, mimi nitalipia, sijisikii kufanya chochote sasa hivi. Sharon anasema kwa hiyo mambo yako yapo vibaya, unanifukuza inasaidia nini? Niambie nikusaidie mambo yako. Mzee anasema we ni malaya tu, utanisaidia nini kwenye mambo yangu? Sharon anasema utendaji wa watu unategemea na uwajibikaji wako. Tunaenda kwenye kampeni. Huu ndio muda wa kujenga timu na andaa mikakati ya kampeni kisha anza utekelezaji mdogo kwa sasa. Mzee anashangaa, kumbe una akili hivi? Kwa hiyo unanishauri nifanyeje kwa sasa? We mzee pale tayari Sharon ameshajihakikishia uaminifu kwa huyu mbaba sasa. Ilikuwa noma sana. Huku kwa Amaka sasa, njia nzima analalamika tu. Yaani wanaume wengine nimemwonea huruma hajiwezi. Nimempa kila kitu ndani. Afu leo anaenda kutembea na kasichana kadogo. Amempa nini sasa? Aisee, ngoja nifike. Atajua mimi ni nani. Yaani shida moja ya hawa mamas ni kwamba ukiwa naye unatakiwa uwe mpole tu, kwani huwezi shindana na mwanamke mwenye mafanikio yake tayari. Amaka ndio huyo, anaingia ndani anakuta chuma kimelala hapa. Kimeshapiga vyombo balaa. Kuamshwa tu hapo na kofi zito juu. Amaka anasema, wewe mimi nakupambania uishi maisha mazuri. Wewe unaenda kudeti na vitoto vina miaka 16. Yaani unaona mimi sina maana, si ndio eh? Saa ngapi Amaka asichukue mkanda hapo? Basi mwamba anapata kipigo stahiki hapo. Kubabek, jamaa anapitia yote haya kwa sababu amechagua tu kulelewa. Mwanamke kama huyu hela yake ngumu, bora uikimbie tu, achelewe kukupeleka kwa Didi huyu. Noma sana. Jamaa basi kala kipigo tu pale haamini. Huku tayari mheshimiwa amemalizana na Sharon, anakuja kumsifu mfanyakazi wake Tony, anasema yule dada uliyeniletea leo ni wa moto sana. Kwanza na akili, pia amenisaidia kunipa mbinu za kushinda uchaguzi. Naomba nimuone tena siku nyingine. Nyota inawaka kwa Sharon, siku ya kwanza tu tayari amependwa na tajiri hapa. Huku baba yako aliendelea kukaa kikaangoni, hajaamini yale ambayo anayapitia. Wamama wataua vijana hawa. Huku Big Mama Vanessa anauliza, mheshimiwa amefurahi? Anasema hatujafanya kitu lakini nimemshauri mambo yake. Vanessa anawaka pale. Anasema hilo sio jukumu lako, kazi yako ilikuwa ni nyingine. Vanessa anahofu kwamba asije kuwa ameharibu laini yao, kwani inawapa hela nyingi sana ile. Huku Gera sasa, ambaye ni yule aliyehama kwa Vanessa, anarudi asubuhi. Mume wake anauliza mbona asubuhi na simu ulizima? Basi anajitetea pale, mambo yalikuwa mengi jana kazini. Sawa mke wangu, lakini pokea hata simu. Maskini mwamba hapa hajui kama mke wake anatumika huko kwenye biashara na waheshimiwa. Anaagana na mume wake, mlango unagongwa tena. Anaenda kufungua, mara Vanessa huyu anauliza, mama vipi tena mpaka kwangu? Biashara zetu tunamalizana nje, mume wangu hajui haya mambo, lakini nimekuja hapa kwa taarifa moja tu, una masaa 24 kurudi kwenye genge yetu. Kama umepata tag jingine, basi jua kwamba umeingia kwenye vita na mimi. Najua kila kitu kuhusu wewe. Sasa usiponisikiliza nitaharibu kila kitu chako na kukiweka mitandaoni, hata ndoa yako hii utaipoteza. Aisee, zile kauli zilimvuruga sana Gera. Ilibidi amwambie bosi wake mpya Tida kwamba Vanessa ananiandama sana huku kubabake. Yaani ile ilikuwa ni vita tu kati ya wababe hawa wawili. Tida amemfuata Vanessa kumpiga biti tena kwamba aachane na mambo ya kumpa vitisho msichana wangu, huwezi kufanya chochote wewe. Vanessa anasema unasahau kwamba huyo ni msichana wangu na mimi ndo namjua kuliko wewe, wewe hunitishi kwa lolote. Yani pale pesa zinaongea, kila mtu ana power ya pesa, lakini pia connection. Sasa hakuna anayemtisha mwenzake. Akiwa mbele ya Tida basi anajifanya hamuogopi, lakini ndio hawa hapa wakikaa wawili hofu ni kubwa. Kila mtu anasema Tida ni mtu hatari kwetu, tufanye jambo haraka kabla hajaiba laini zetu. Amaka anasema kuna mpango tuanze nao haraka. Tida anafuatilia dili la wageni kutoka Abuja, wanakuja hapa Lagos, kwa hiyo tufanye mpango tuingilie kati kuanzia hapo. Basi wakasema tukae haraka tuweke mipango chini. Amaka anamleta ndani msichana huyu ambaye walimwagiza kazi huko Abuja, na huko anaeleza kwamba kuna mkutano mkubwa sana wa viongozi wa Nigeria watakuwa hapa Lagos. Sasa hapa tunahitaji kujipanga ili tuweze kupiga hela nyingi sana zipo. Ni sisi tu kuandaa visu vya uhakika, hizi mboga ni za kwetu. Mambo yanachangamka sasa hapa. Ndio huyu hapa sasa dada ambaye alitoka huko Abuja, anaitwa Bisalo yeye. Huyu amekuja kwa huyu Sharon ili apeleleze upande wa Tida wamejipangaje kuhusu hilo dili la wageni kutoka Abuja. Bisalo alikuwa ni shoga yake na Gera.
Na hapa alikuwa hana wasiwasi, anajiachia tu mambo yote. Na Bisalo alikuwa anajaribu kumshawishi arudi tena kwa Vanessa. Gera anasema siwezi kurudi kule, bosi wangu mpya huyo ana connection vibaya mno. Kwanza kuna mkutano huo unakuja, lazima sisi ndo tuchukue kazi za pale. Basi pale wanatishana kwamba sehemu yake ni bora kuliko mwingine. Ndio hawa hapa Bisalo na Gera wanatoka tena. Na hapa Gera anamshawishi tena Bisalo naye ahame kwa Vanessa kwani hawezi kumsaidia chochote. Taratibu sasa Bisalo naye ameanza kuingia kwenye laini, wanatoroka kwa Vanessa waende kwa Tida sasa. Na mwisho wa siku Gera anasema afanya maamuzi haraka, mimi nakupeleka kwa bosi wangu haraka tu. Basi Bisalo anasema limeisha hilo. Huku sasa kwa mheshimiwa tayari Tony msaidizi wake amekuja kumpa ripoti kwamba tayari nimeandaa orodha ya wageni watakao kuja Lagos, bila shaka hakuna cha ziada. Mheshimiwa anasema bado kuna kimoja tu, nataka wageni wangu wakija wapate muda mzuri wa kuenjoy. Najua umeelewa namaanisha nini. Hapa tayari mheshimiwa anataka party liandaliwe na warembo waletwe. Ilikuwa ni kawaida sana kwa wakuu hawa kuandaa party baada ya vikao, yani vikubwa tu ili waenjoy. Tony anasema anaelewa mkuu, anaambiwa na Sharon yule asikose, yule ana akili sana. Hapa mheshimiwa anamchanganya tena Tony, kwani yule Sharon jamaa alikuwa anataka awe demu wake, sasa tena amtoe kwenye hizi kazi, aisee inakuwa kisanga. Kwa vile ni bosi wake, basi akasema hakuna namna. Huko nako sasa boss lady Vanessa ameamua kuingia kwenye mission mwenyewe. Kumbuka kuwa kuna dili linakuja la ugeni na Vanessa sana anashindana na yule adui yake Tida. Kila mtu anataka apeleke wadada wake kwa waheshimiwa, hivyo huyu jamaa ana connection hiyo na Vanessa ameamua kuingilia kati. Jamaa anauliza na kulipa kiasi gani? Sasa umenifurahisha leo. Anasema mimi sitaki hela, nataka ufanye mpango ugeni unaokuja mimi nipeleke wadada wangu. Aisee inakuwa noma sana. Tayari huku Tony naye ameshaenda kutekeleza kazi aliyoagizwa ya kumchukua huyu bibi Sharon kwa ajili ya kumpeleka kwa mheshimiwa kule. Inamuuma sana jamaa, mwanamke anayempenda bado anatakiwa kumpeleka sehemu ya kujiuza. Hii noma sana. Huku sasa Vanessa anakuja kwa Amaka. Anasema tayari tumemaliza kazi. Nimepata mtu ambaye atatupa connection yote ya waheshimiwa wanaokuja kwa ajili ya kikao hapa Lagos. Kwa hiyo mambo yote hadharani. Tony tena akaitwa huku kwa Vanessa. Bado tu anaulizwa apewe nini na yeye amalize kazi. Tony hapa haelewi apangue vipi, maana kila upande anapotoka basi dili linakuwa kubwa, na huku Vanessa na kule kwa Tida pia wote wanaweka dau tu. Tayari Gera huyu amemleta Tida akutane tena na Tony kwa ajili ya kumshawishi hiyo kazi awachie wao. Tony alihoji sana, kwa nini kazi hii niwape nyie? Najua nimefanya kazi na Sharon ikiwa kwa Vanessa, nitamwachaje ili nifanye na nyie? Tida alikuwa tayari na mbinu nyingi hapa, anasema nipo tayari kukupa 30% ya kila dili la mheshimiwa, hivyo fanya lifanikiwe tuishi. Tony anasema nataka zaidi, bado ofa ndogo sana hiyo. Tida anasema naweka 50, bado alikataa, akapanda mpaka 60. Tony akasema basi niacheni nikatafakari hilo. Sharon alikaa na Tony na akapata taarifa zote mpaka dili lilipofikia. Hapa anakuja kuripoti kwa bosi wake Vanessa, ambapo anasema tayari akina Tida wameshampa zaidi ya 50%, sidhani kama tutafanikiwa. Vanessa aliwaka hatari pale. Kwa hiyo umeshindwa kumshawishi Tony eh? Unakuja hapa kunipa habari ambazo hazina msaada wowote. Sitaki kuyasikia hayo mimi. Aisee, pale ishakuwa noma sasa. Basi kumbe bana, Vanessa akaona huyo Gera ambaye atamsaidia Tida, ngoja amchafue kwanza ili aharibu njia kadhaa. Tayari sasa mambo yameharibika huku mume wa Gera ambaye alikuwa hajui kama mkewe anajiuza anakutana na habari mtandaoni. Kila kitu kimechafuliwa kuwa yupo kwenye genge la wadada wanaojiuza kwa wanasiasa na picha zao zimetoka. Vanessa kweli amedhamiria kuvunja kabisa ngome ya mpinzani wake Tida. Na huku Tony anarudi kwa Tida anasema nimefanya kazi na Vanessa kwa sababu alikuwa anatunza faragha za bosi wangu, lakini siwezi kufanya kazi na mtu ambaye atachafua taswira ya wanasiasa wangu. Tony anasema nini hiki? Kumbe baba ameshatumia connection za watu huko, amechafua hali ya hewa tayari. Tayari Vanessa ameharibu kila. Gera Vanessa, kwa nini kafanya yote hayo familia? Ule haukuwa muda wa Vanessa kujitetea, anasema niliwaonya wote kwamba msiingilie ugali wangu. Kuba beki pale hakuna namna tena ise. Gera akasema na mimi sasa bora niharibu kila kitu. Wewe ni muuzaji wa wanawake na unafanya biashara isiyoruhusiwa kisheria, hautabaki salama nakwambia. Pale nusu wakiwashe. Sasa naye Gera anataka kuharibu kila kitu serikalini. Gera ndio huyo kaachwa na jamaa yake, yaani maisha yote yanaharibika sasa. Baada ya kuharibu mchongo kule, wamemwalika sasa Tony wa enjoy pamoja. Wameona kila kitu wamemaliza baada ya kuwachafua timu ya kina Tida. Bwana we, pale pale Tida ametuma shambulizi jingine, amewachukua wahanga waliokuwa wakiuzwa na Vanessa, amewarekodi watoe ushuhuda wa manyanyaso waliofanyiwa na Vanessa. Tayari mtandao umechafuka huko, Vanessa anatuhumiwa kwa masuala ya unyanyasaji na usafirishaji wa binadamu. Kila mtu kapigwa na butwa pale, haelewi ni nini sasa. Mpaka pale Tony anaona ushakuwa msala tena, anaamua kuachana na haya mambo, na Vanessa anawaza kutoroka Lagos kwani mambo yameshawekwa wazi.
Ni kama zile pati za P Diddy tu sasa. Hatimaye anataka kutoroka tu, tayari watu wa usalama walikuwa mjengoni, tayari wamemkamata kwa makosa ya kuuza binadamu na kuwatumikisha kingono. Yaani Tida na Gera baada ya kuona wameharibiwa laini yao, nao wakaona bora tufe wote sasa. Upande wa pili nao ukambana na jambo lile lile, tayari Tida naye ametiwa nguvuni aisee. Mwisho kabisa Tony akaona ajitwalie tu sasa mwanamke ambaye alikuwa akimpenda siku zote. Asante kwa kutazama, usisahau kusubscribe channel yetu kwa movie kali zaidi. Lakini pia nikukumbushe, naomba radhi kwa kuwa tumechelewa kupandisha movie, lakini yote tulikuwa tunaweka mambo sawa. Sasa hivi kila siku itatoka movie mpya. Subscribe channel yetu, lakini pia njoo WhatsApp kwa namba yangu hiyo hapo ili nikuunge kwenye group letu. Asante.